Ndio, karibuni. Jamani.
Naam mtumishi.
Ah, sasa usinitolee macho hivyo huko kwenye maa yangu. Macho kunitolea huko nani? Hebu sogeni huko. Eh, basi nani rudi sogeni. Ngoja nikae kwa huko. Maana hatuwezi kukaa tukachanganya hapo nani.
Mtumishi.
Tukachanganya. Nani sogea kwa huko mwenzio mmeelewana. Ehe.
Mtumishi.
Ndio.
Samani.
Bila samani.
Ndoa yetu ilifungwa kanisani. Japo sio kanisa lako ila ni kanisa lingine. Ila mpaka leo ina mgogoro. Tunaomba, tunaleta mikononi mwako. Tusaidie. Mimi nimechoka ugomvi kila siku. Hata nikimletea haya maua hataki hata kuyaona.
Sasa hilo ni ua ama nani?
Hilo ni ua wewe unavyoona.
Mbona kama unajitoa una nani unajitoa unajifanya mwenda wazimu wewe.
Okay, nimemnunulia usafiri bado anataka nini huyo mwanamke?
Wewe mbona kama unaenda kinyume na nani na utaratibu wa binadamu wa kawaida?
Sijui nimpe nini.
Eh? Sasa mimi usinikoromee, sawa? Mimi usinikoromee. Umekuja hapa, jina lako unaitwa nani uliomuoa mtoto wa watu?
Nini kwa kweli?
Jina lako unaitwa nani?
Amos Isaya.
Sasa naomba ongee sauti ya Amos Isaya.
Haya sawa.
Eh, ndio hivyo, sio unanikoromea. Sasa nitasuija ngo watu tunakoromeana. Haya, shida nini? Kwanza ngoja niambie. Wewe si bingwa kurudisha mapenzi, vibao vyako vimeandikwa.
Na
Bingwa kurudisha mapenzi, sio bingwa kutuliza ndoa.
mjukuu unataka tukusaidie?
Hebu acha ujinga.
Ah, okay sawa. Sawa nakuelewa.
Sijui umenielewa.
Nikahisi ni mteja, samahani.
Na hebu acha ujinga. Wewe si bingwa kurudisha mapenzi, mbona yako inatetereka?
Okay, samahani.
Muulize huyu hapa.
Ah, ndo anasema naomba unisaidie kwa sababu nimeshampa kila kitu. Sasa sijui nimpe mbamba mbamba, sijui nimpe mbembe mbembe, nimpe mbimbi mbimbi, nimpe o, nimpe o.
Wewe umenipa nini? Umenipa nini yani cha maana?
Kila kitu nishampa lakini ndo hivi.
Alafu kwanza mbona una adabu? Umekuja kusuluhisha ndoa, bado umevaa nguo zako sijui mimi nani.
Hapana, kanipitia kazini kauliza hakuna mboga leo, nikamwambia hamna aliyeleta kuku hata huyu. Nikamwambia mke wangu nivumilie. Akasema eti basi twende kwa mchungaji, haiwezi kuishia hapa. Mchungaji nateseka. Nazi nakula, mihogo nakula, sijui vitu gani nakula, lakini haki ya ndoa kwa nini sipewi mtumishi?
Wewe na mambo yako tu unavyoonekana wewe, ndio maana huyu hataki kukupa. Wewe una mambo yako ya ajabu ajabu. Wewe huwezi ukaa binadamu wa kawaida unatembea hivyo na unaona maisha ni sawa tu.
Hakuwa hivi mtumishi huyu.
Huyu utakuja kumkoza wewe, kuna visharobaro vingi.
Mtumishi, mimi
Hebu jiweke kama mtu. Wewe ni mtu gani unashinda porini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Eh?
Usiku wenyewe halali nyumbani huyu.
Sasa hebu ona kwenye mabaya, kwenye mapaa ya watu.
Kuzunguka na hali kikidude chake.
Sasa hebu ona ndugu yangu, mchana maporini, uifika usiku.
mke wangu nakuwa natafuta kwa ajili yetu.
Hebu ngoja niongee, unatafuta kwa ajili yenu kwenye mapaa ya watu, unatafuta nini usiku? Ni kuruka pairi, kuhamia pairi. Bati la kijani umeenda kwenye bati chakavu. Hivyo una nini? Huyu nani atakaa naye? Huyu wewe umemuoa akulindie nyumba?
Mtumishi, kwa kutafuta ujue riziki filimanati.
Unatafuta usiku una nani watu wewe? Kinachotafuta usiku ni nini? Eh?
Mtumishi, basi tuweke wakfu mbele za Bwana.
Tuweke wakfu kitu gani?
Sasa nitakuwekaje wakfu hivyo ndugu yangu?
Wakfu ni nini yani? Hivi mimi niishi na wewe hivi?
Yaani hivi kweli ndugu yangu, wakati mtoto watu na wewe uendaje kumoa?
Mke wangu ni kama ambavyo rubani anavaa nguo zake kwa ajili ya kwenda kupandisha ndege, mimi ndo tunavaa hizi hapa. Mke wangu nikwambia, ulisema utanipenda kwa kila hali, kwa nini?
Hali hii wewe ungeweza kupenda katika hali hii? We mchana kutwa maporini, usiku kwenye mapaa watu. Mimi naweza hivi?
Basi tutaenda kwenye mapaa watu, nitaenda nani kwenye mapembe, basi pembe zao za nyumba.
Mungu wangu.
Wewe naona hujielewi.
Mimi nataka tu talaka.
Mtumishi,
Mwache tu, wewe ungefanya utaratibu wa huyu binti.
tena sasa sina hata moja. Ningekuwa nao ningekupa.
Taraka unaandika. Hebu tu msaidie huyu binti watu wakapumzike.
Nimechoka jamani, nimechoka.
Sababu hawezi kuishi na mtu anaishi kama na simba. Eh?
Basi
Wewe yani maisha yako ni kama mnyama. Mchana simba porini, usiku ni popo.
sasa mtumishi, badala ujenge unaanza tena kubomoa. Nisaidie mimi.
Sawa, okay, sawa, ngoja nikusaidie, sawa, ngoja nikusaidie. Madam na wewe umekuja kwangu, sawa? Acha nikusaidie.
Naam.
Sawa. Ili ulicha kutoa fungu la kumi mara mwisho mwaka gani? Mara mwisho kutoa fungu la kumi.
Nani kuna nakumbuka nilivyokuwa
Sasa yamebadilika siku hizi, sawa?
darasa la 4. Sawa.
Fungu la kumi sasa hivi imekuwa ni vitu vinavyofuata. Kwa hiyo wewe utaniletea mbuzi, mchele kilo 5 pamoja na mafuta. Lakini humo humo kwenye hilo fungu la kumi, ili ndoa ikae vizuri, utaambatanisha na shilingi 500,000 ambayo hiyo sisi haturi wala tuipelekee mizimu wala tuifanyeje. Sawa, ni kwa ajili ya kuimarisha ndoa yako wewe na huyu bibia.
Yaani shilingi? Shilingi?
Nimesema mbuzi, mchele kilo 5 Mafuta na shilingi 500,000.
Mtumishi, ungeuliza kwanza kabila, nimeoa Mchaga.
Eh?
Hivyo vyote ulivyovitaja ameona kabisa kwamba hicho ni kiduka kidogo.
Eh. Kwa hiyo
Baba, twende, mimi nitapambana na wewe hivyo hivyo.
Umeona sasa?
500,000 tena.
Ni nyingi.
nilikuwa nawaangalia tu mnavyokula vikuku vya watu, nafikiri si hatujui. Vikuku vinani mnavyoagiza. Mimi nilikuwa naangalia ndoa yenyewe, wote wachawi mmekutana, mnaweza kuachana nyinyi. We unaruka paili, huyo naye anakatizia huku kwenda.